Yaani kweli Mungu ni mkubwa kweli yani. Yaani mimi kwanza niko jela huko, nilikuwa naomba mwanangu nitoke nje nikuone.
Hapana, wewe sio baba yangu. Mama ameniambia kila kitu kukuhusu wewe. Wewe ulikuwa mnyanyasaji wa kijinsia, tena ulikuwa ukimpiga mama yangu kila siku usiku na mchana. Leo unakuja unaniita mimi mwanao? Hapana, wewe sio baba yangu. Tena bora ungefia huko huko jela.
Lakini mwanangu Zawadi, mbona penye kusema maneno makali namna hiyo?
Hapana, sitaki kusikia chochote kukuhusu wewe. Nimeshasema wewe sio baba yangu.
Ila mimi naomba nikwambie tu mwanangu, mimi najua mama yako kakujaza sumu, kakwambia mimi niko kumpiga, ila kakwambia ni kwa kumpiga kwa sababu gani? Lakini eh? Mimi ndo yule babako nilopambana ili wewe uione dunia. Hizo sumu zisikufanye nichukie mimi baba yako. Acha nikwambie kitu mwanangu, wewe bado mdogo. Kweli mimi mama yako niko kumpiga, lakini sikana kwamba niko kumpiga napenda. Mimi nilikuwa nampiga mama yako ni kwa sababu mama yako alikuwa hataki kuzaa na mimi, kwa sababu mimi baba yako maskini. Maana mama yako alikuwa anataka kumeza peto ili wewe utoke kwenye tumbo lake, kwa sababu tu baba yako mimi maskini. Sawa, mimi naondoka, ila mimi wewe ndo libaki kama tegemeo langu, wewe ndo libaki, mimi nakutazama tu. Sasa kama wewe unitaki, mimi nitasema nini tena mwanangu? Sawa Zawadi, ila endelea kuimba wimbo nani kama mama, ila mimi babako penye nakupenda mwanangu, yaani nakupenda kutoka kumtima.
Baba, baba, nimegundua ukweli uliopo kwenye macho yako. Moyo wangu unakiri kuwa wewe ni baba yangu na siko tayari kukupoteza kwenye maisha yangu.
Mimi ni baba yako, sina uwezo wa kuweza kukukataa mwanangu. Hayo maneno alikujaza sumu mama yako, ila usimchukie. Wewe mpende tu, mpe mapenzi yote.